Nimekuona Mheshimiwa mbunge wa Arumeru Mashariki, uliza swali lako. Dr. Pallangyo.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kuniona. Tatizo lililoko kule Momba linafanana sana na kule Arumeru Mashariki, maeneo ya Kia kwenye mashamba ya Malula. Wakulima eneo lile walipewa notice na serikali kwamba wataondolewa, lakini pia wangefidiwa. Lakini kabla ya zoezi hilo kufanyika, ukazuka mgogoro na wawekezaji hawajaonekana, lakini pia serikali inasema kwamba wakulima wale wako pale kimakosa, mashamba yale yalikuwa ni serikali. Swali, je, ni lini serikali itatoa tamko kuhusu wale wakulima kwamba watafidiwa au la, au wataendelea na kufanya kazi zao za kilimo? Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa Angeline Mabula. Mambo ya ardhi yana tabu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali kwa niaba ya Waziri wa TAMISEMI. Napenda kujibu swali la nyongeza la ndugu Mheshimiwa Pallangyo. Katika maeneo ambayo kumekuwa na migogoro kati ya wawekezaji na wananchi, maeneo mengi ambayo yana migogoro ni yale ambayo wawekezaji walipewa na wakayatelekeza mashamba yao, matokeo yake wananchi wakawa wameingilia pale. Na kisheria tu kwamba kama mtu amekaa pale kwa muda usiozidi miaka 12, kwa muda wa miaka 12 bila kusumbuliwa, kisheria anakuwa na uhalali wa kuendelea kumiliki eneo lile. Kama katikati hapakuwa na mawasiliano ya kuweza kujua aweze kurejesha kwamba anadai eneo lake limevamiwa au namna gani. Sasa pale kama serikali ilishaingia na kuwatambua kwamba wananchi wana haki, basi hilo kwa sababu ndo nimelipata hapa, naomba nilichukue ili nilifanyie ufuatiliaji wa karibu kuweza kujua uhalisia wa kile unachokisema na hali halisi iliyoko uwandani. Lakini jambo lingine ambalo nataka kuzungumzia katika maswali haya, hasa katika mashamba yaliyotelekezwa, ni jukumu pia la mamlaka zenyewe za upangaji kufanya ufuatiliaji, kuweza kufanya ukaguzi, kuona mashamba yote yale ambayo yanamilikiwa na wawekezaji au hata kama ni mtu binafsi, lakini amelitelekeza kwa maana ya kukiuka masharti yaliyoko kwenye hati yake. Utaratibu wa kuanza kutaka kumnyang'anya unaanzia kwenu kama halmashauri. Kwa hiyo wakishaleta, sisi kazi ya wizara ya waziri ni kumshauri Mheshimiwa Rais kufuta pale ambapo wanakuwa wamekidhi vigezo. Kwa hiyo nitoe rai kwa halmashauri zote kule kuliko na mashamba pori, ni jukumu la halmashauri sasa kuanza kufanya ufuatiliaji, kuweza kusave notice, kuweza kutoa maonyo, na mwisho wa siku wakipendekeza kufutwa, wizara itakuwa tayari kushirikiana nao kuhakikisha tunaweka taratibu zifuatwe zaidi. Asante Mheshimiwa.